Kukaribisha tena mpenzi mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Mimi naitwa Machumbeto Wanalami Kristal, upande wa kamera ni wake Wilonja Wilson. Kwa leo nitakuzungumzia ni siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2025 ambayo ni siku ya uhuru. Kwa leo nitakuzungumzia kuhusu ujio wa gavana hapa katika jiji la Baraka. Gavana ambaye alikuja kusherekea pamoja na raia yake katika jiji la Baraka. Gavana alipokelewa na idara za usalama, na baada ya idara za usalama gavana walimpa heshima za kiusalama, ambako kulikuweko polisi, kulikuweko jeshi la taifa pamoja na wazalendo ambao wanaendelea kutetea nchi kwa leo, na alisindikizwa pia na meya wa jiji la Baraka na wengineo. Kwa sasa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba gavana hatua yake ya kwanza ilikuwa ya kupewa heshima za idara za usalama, na baada ya heshima za idara ya usalama, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, gavana alikuja kufanya hotuba hadharani pamoja na raia wa Baraka. Baada ya hotuba, gavana alijielekeza kwenye nini? Kwenye uwanja wa mpira, na kuelekea kwenye uwanja wa mpira alikuwepo pale ili kuzindua rasmi michezo katika mji wa Baraka. Na mwishowe gavana alifika katika eneo ambalo kulikuweko bichi mpya ambaye inaonekana kama ni bichi maarufu katika mji wa Baraka, akasherekea pamoja na raia katika bichi ile.
Furaha na heshima, vigelegele vya furaha na heshima, vigelegele vya furaha na heshima. Hata na nyinyi mnaweza kutusaidia vigelegele vya furaha na heshima. Haya, asanteni na tusikilize yale ambayo atatuambia. Nawashukuru.
Baraka oye! Baraka oye! Sasa nilikuwa nashuka hapa sasa hivi, huko mzee mmoja aliniona munjia akaniambia, Jean-Jacques Elakano, tunakushukuru sana juu mungini yetu ya Baraka tangu ufike yote iko shamra shamra. Inatukumbusha wakati ya enzi zile za Mobutu ambapo watu walikuwa na sherekea le 30 juin. Mimi nilimujibu nikasema, ni wewe ndio nashukuru juu kura yako ambayo ulinipa ilinifanya na mie nifanye hivi vile nafanya leo. Haiko hivyo? Unaweza kujipigia mikono. Nilikuwa na mwe hapa, nilikuwa moto pamba, sema siwezi sahau nyumbani. Journée ya leo tulifanya maaktivite mingi, tuliweza kufanya misa ambayo ilikusanyisha makanisa yote. Baada ya misa tulifanya defile, tukatembea, tukatoa hotuba. Baada ya hotuba tukaenda kucheza match de gala entre les fonctionnaires de l'État benye biko hapa na ekipe ya bavetera ya Mutambala. Na tulisema hapa njo ikuwe point de chute kusudi tuchangie ile kidogo tuko nayo. Sasa niliingia kumlango, niliona watu biko nje, nilisema watu baingie, labda hatutaweza kupatia watu yote vinywaji, lakini ya muhimu ni furaha ya kukutanana ndugu. Baada Ya mashida mbalimbali ilipita, ya vita, manunguniko, vifo, watu kurudia nyuma, inabidi tupane message ya espoir ya kusema sasa tuanze kutumika na tulete maendeleo nyumbani kwetu. Haiko hivyo?
Natumai ya kuwa uliona mitazamo na vyote alivyofanya gavana makamo wa mkoa wa Kivu Kusini Bwana Jean-Jacques Elakano. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hii ni Didas TV na kuambia kwamba nakutakia kila la heri na tukutane tena tukijaliwa. Kwaheri.